Yes, kama kazi. E bwana, hii hapa inaitwa Popo hashtag tunakesha kwa faida, na nikwambie tu kwamba leo iko tofauti sana. Unajua katika pita pita za hapa na pale tumebahatika kukutana na washikaji ambao of course wanafanya kitu cha tofauti, tukasema hawa ni kiboko ya mabrother meni, au sio? Wale ambao wanapenda sana kuchukulia poa vitu ambavyo watu wengine wanavifanya. Watajitambulisha wenyewe wanaitwa nani, ila mimi naitwa Kim Solaga, dume la shupaza kwa swaga zaidi, lakini kama ikikupendeza unaweza ukaniita Baba Alima, mkali wa hizi hizi kazi kutoka Uswazi. Back of the camera yuko brother kweli wanamuita Emmanuel Mwansasu, na nikwambie tu kwamba karibu yangu hapa niko na mwamba, yeye ndo amechora ramani nzima ya sisi kufika hapa. Ngoja tumuulize kwanza hapa tuko wapi, alafu tukirudi tutaongea mengi na yeye. Mambo vipi brother?
Bwana poa poa bro.
Introduction ya kwako.
Mimi naitwa Mbasa.
Ehe, Mbasa, wewe ndio umetupa ramani, yani kwamba wewe ndio umeuza ile picha. Hata kama ingekuwa siri basi wewe ungekuwa unahusika kinoma noma kuuza siri ya washikaji zako. Hebu tuambie hapa ni wapi?
Bwana hapa tuko kwa Shishi, Shishi Food, Shishi Trump, au sio bwana? Hiki ni kijiwe chetu ambapo mara nyingi tunapenda kukaa hapa, tunadiscuss vitu tofauti. Unajua kwenye maisha, na hapa kuna interaction ya watu wengi. Unajua bwana. Ndio maana bwana mpite na hapa mjue tunafanyeje. Kuna ungwana tupo huku.
Haina noma, huyo hapo brother akajitambulisha, nafikiri umesikia vizuri. Twende the break, tukirudi kuna mengi mazuri tutakuja kupiga nao story, lakini nina swali moja tu. Hivi kuna tofauti gani kati ya mshamba na ushamba? Au nikuweke sawa, ushamba ni nini alafu mshamba ni nani? Hiyo tutaanza nayo kama starter kabla tujazama kwenye kile ambacho tutakizungumza na washikaji siku ya leo. Tuanze tu break, tukirudi kama kazi. Ai. Yes, bwana tumerudi, na kama nilivyokuambia mwanzo bwana, hii ya leo ni ya tofauti. Yaani tofauti na zile ambazo wewe umezizoea, au sio? Niko na wana hapa watajitambulisha wenyewe wanaitwa nani, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, sababu ya kuwatafuta hawa jamaa na kuifanya hii Popo ya leo iwe special ni kutokana na kile kitu kizuri ambacho jamaa wanakifanya, na hii ni kutokana na aina ya kazi ambayo wanaifanya. Wanasema wenyewe wanafanya kazi gani, lakini bila shaka unaona hapa vifaa vyao na vitu vingine kama hivyo. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje bro?
Freshi?
Ah, muzuka.
Nilisema tunaanza na starter jamani, unitofautishie kati ya mshamba na ushamba. Manake leo nimeona mtu akiitwa mshamba eti kisa tu amevaa jezi ya Taifa Stars. Jamaa wanasema kwamba mechi ilikuwa Jumapili. Inakuwaje mpaka leo mtu amevaa jezi ya Taifa Stars? Eti huo ni ushamba brother?
Huo sio ushamba bro.
Hebu wakosoe waliomuita jamaa mshamba kisa tu kavaa jezi ya timu ya taifa.
Kwa kuvaa jezi ya taifa sio ushamba, huo ni uzalendo. Yeye ameonyesha anachokipenda na yuko mzalendo, amevaa mpaka leo, anafurahia ushindi kwanza. Kwa tulishinda, kwa tungekuwa hatujashinda, lakini tumeshinda. Kwa nini sasa asiendelee kuburudika, asiendelee kufurahi mwana?
Na of course ushindi hauna mwisho. Tuje kwenye pointi. E bwana, tofauti ya ushamba na mshamba.
Kusema ukweli bwana, tofauti ya ushamba na mshamba, yani naweza nikasema kwamba mshamba naweza nikasema ni ule mtu mlimbukeni labda.
Kivipi?
Mshamba. Unajua mtu mlimbukeni yule ambaye anapapalika na mambo. Kama kwa mfano mtu ambaye labda umemuona mtu kavaa kitu fulani labda ni cha kwa muda mrefu sana, anaweza kaitwa mshamba, lakini ndio ule ni ulimbukeni, yaani ni tafsiri ya mtu mwingine, lakini kwa yeye kwake sio ushamba, sio mshamba kabisa. Ila siwezi kuongelea sana hilo jambo, ila hivyo.
Bwana, iko hivyo, jamaa amesema hawezi kuongelea sana. Ngoja tumalize na mwamba hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh mkuu.
Naona dread kama zote.
Ah, kawaida imani ya unaita Brian Isaya aka Master wa Mbwembwe.
Wanakuita nani? Hivi ishawahi kutokea kwamba umezinguana na mtu afu akakuita mshamba?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi?
Ndio.
Mshamba ni nani kwako wewe?
Mshamba mimi sijawahi kumuita mtu mshamba wala sijawahi kumchukulia mtu mshamba. Kila mtu na imani yake moyoni mwake. Kwa hiyo jinsi ulivyoonekana na muonekano wako siwezi nikakuita mshamba. Huenda wewe ndo swagu naikubali. Kwa hiyo hamna ushamba.
Au sio? Bwana, hayo ni maoni ya washikaji na hiyo ilikuwa starter tu, lakini pointi ya msingi ni kuzungumza na washikaji kuhusiana na kile kitu ambacho wanakifanya. Wanangu, ni aje?
Fresh mwanangu.
Tujitambulishe basi faster faster, nani?
Kwa jina naitwa Peter Mashaka aka Udodo.
Hapo Brown wewe.
Naitwa Adriano Wilson aka Macho.
Kule mwamba.
Naitwa Zakaria aka Sina Hela.
Safi. Kwa pamoja mnaitwa kina nani? Maanake naona ile mko tofauti kinoma noma.
Kwa pamoja Wamwiduka.
Wamwiduka Band.
Wamwiduka Bendi.
Ndio.
Eh bwana, hawa ni Wamwiduka Bendi bwana. Hii ni bendi. Bendi inapiga aina gani ya muziki? Nafikiri kuna mtu ambaye yuko special kwa ajili ya kuzungumzia hilo. Lakini kabla sijampa kipaza, kuna brother hapa kulia kwangu. Mambo vipi bro?
Aisee, poa sana mwanangu nabii.
Kama kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanakuita?
Wananiita Mani Mloka.
Eh bwana, hebu tuambie, hawa ni vijana. Wewe ni nani yao?
Mimi ni bro wao, afu kama mlezi wao katika harakati hizi ambazo unaziona hapa mbele. Ya.
Sawa sawa. Eh bwana, nataka niongee na kiongozi wenu. Kati yenu kiongozi ni nani? Ah, Brown. Shika maiki mwanangu. Tuambie Wamwiduka ina maana gani kwanza, aina gani ya muziki mnafanya, alafu baada ya hapo tutaendelea.
Wamwiduka ina maana kuwa ni wadukani au unaweza kusema brand, biashara ambayo iko sokoni inafanya vizuri. Unaona kwa majina zaidi kwamba Wamwiduka tumeanza mziki tukiwa Mbeya mpaka sasa hivi tumefika Dar es Salaam, tumekutana na watu mbalimbali mpaka sasa hivi, ina maana tuna management yetu tumeshakutana nayo ambao wanajaribu kusupport kazi zetu nini, kututafutia show mbalimbali.
Ni aina gani ya muziki nyinyi mnafanya?
Mziki tunaofanya sisi tunaitwa Baba Tony.
Baba tu.
Mbeya ni mziki wa asili.
Eh bwana, Wamwiduka Band wanafanya muziki unajulikana kama Baba Tony. Ni muziki mpya bila shaka. Wewe umezoea zuku, buzuki, sijui bongo flavor, R&B, hip hop, lakini hii hapa ni Baba Tony. Na hivi hapa ndo vifaa vyenu, sio? Hebu tuanze, hebu kilize kidogo tusikie. Nini hiyo?
Nyina.
Ehe, hapa
Manyanga.
Manyanga hiyo hata mimi najua. Hiyo si ngoma mzee.
Tumba.
Hebu ilize kwanza. Kazi kazi. Na lile kule lile.
Hii ndo Baba Tony yenyewe iliyobeba mziki wote.
Kwa hiyo jina la muziki limetokana na hiko chombo.
Yeah.
Hebu lilize ile Baba Tony kwanza. Kazi kazi. Hebu tuje kwenye pointi ya msingi wanangu. Lengo la kuwatafuta, kwa sababu nyinyi mnafanya aina ya muziki ambao ni tofauti tofauti na ile muziki ambayo watu wamefanyaje, watu wameizoea. Hebu tuambieni, muziki wenu mnafikishaje message kwa jamii na watu wanaochukuliaje? Twende hapa Brown.
Mziki sisi tunaofanya kiukweli ni mziki mzuri na Watanzania wengi wanaopokea vizuri, isipokuwa tu ndo hivyo tunakosa ni supporter mbalimbali ya vyombo vya habari. Ina maana tungekuwa tunapata kila siku tunafanya interview kama hivi nini, na imani Watanzania wengi wangeusikia muziki wa aina ya Baba Tony. Ni muziki mzuri, pia tunatoa message nzuri, tunafundisha jamii, tunaelimisha. Kwa hiyo na imani ni kupata tu muda wa kutosha kwenye interview kama hivi.
Time, au sio? Muda wa kutosha kupata ya time, kujulikana na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku tunaambiwa tufanye kazi, kwa sababu unapofanya kazi kwa bidii, maana yake kazi yako ndio itakutambulisha kwa watu, wajue wewe ni nani na unafanya kitu gani. Sasa nyinyi kama Wamwiduka, jitihada gani mnazifanya kuhakikisha kwamba ndoto zenu zinatimia, kwa maana kwamba huko kujulikana mnakokutaka mnajulikana kweli? Twende hapa brother.
Sisi kama Wamwiduka ndoto zetu ni kubwa, kwa sababu hata kwenye tulikotoka na kwenye ni mbali, na maana mpaka kama tumetoka huko tumefika mpaka hapa tulipofikia, na maana tayari tuna ndoto mbeleni.
Point ya msingi, mnafanyaje kuhakikisha kwamba ndoto zenu zinatimia?
Sorry, ningeomba.
Ah, okay, twende kazi.
Yaani kikubwa sisi tunachokiandaa ni kutengeneza tungo nzuri, nyimbo ambazo tuna uhakika zinafanya vizuri sokoni na kufanya kuwateka mashabiki mbalimbali wanaopenda muziki wa Bongo Flava sijui nini, wote tukawakusanya kuwaweka kwenye muziki aina ya Baba Tony, wakajua kwamba muziki tunaofanya sisi ni mzuri kupita maelezo, ni kwamba ni muziki wa Tanzania halisi. Ndio hivyo, ni tungo tu zilizokuwa fresh.
Ah, na tayari mna tungo zenu ambazo mshazifanyia kazi na tayari zina trend kwa namna moja au nyingine.
Ya, mpaka sasa hivi tumeshafanya nyimbo mbili ambazo tayari tumeshaziachia ziko hewani. Kuna Kilingeni ambao almaarufu wanaita Mama Salome, na nyingine inaitwa Ni Wewe. Hivyo ndo video ziko nanili YouTube, Ukiingia YouTube unaandika Wamwiduka underscore band, unazikuta Wamwiduka Band, unazikuta hivyo. Instagram unaandika hivyo.
Okay. Siku moja hiyo kichuo chuo hiyo, tulikuwa na event fulani hivi inahusiana na masuala ya lugha ya Kiswahili, na mgeni mwaliko katika hiyo issue alikuwa Mrisho Mpoto. Kama mnavyofahamu Mrisho Mpoto ni Mswahili typical yani. Kwa kaja pale kafanya mambo yake ambayo alitakiwa kufanya kama mgeni rasmi, kahamasisha masuala ya Kiswahili, lakini mwisho wa siku akawa challenge wanafunzi. Akasema jamani, hey, humu ndani watu wana ndoto. Kila mwenye ndoto anyoshe mkono juu. 90% ya wanafunzi walinyoosha. Mimi mwenyewe nikiwemo mmoja wapo. Baada ya hapo akatuambia jamani, sasa hapa kama una ndoto yako chukua karatasi na peni iandike ndoto yako. Tukafanya hivyo. Baada ya hapo ikunja kunja hiyo karatasi, tukaikunja kunja. Haya, tupeni mbele hapa. Yaani tumtupie yeye pale alikosimama, au sio? Baada ya hapo akatucheka sana. Na alipokuja kusema kwa nini anatucheka, wote tujiona wajinga, au sio bwana? Sasa nataka niwaulize nyinyi, kwa nini Mrisho Mpoto alitucheka? Wewe unahisi kwa nini alitucheka brother? Mr. Mpoto, kwa nini alitucheka?
Mimi naweza kusema ameuliza bwana mna ndoto gani? Na kila mtu akanyosha, akaandika ambacho amewaagiza. Akamwambia mtupe mbele, kwanza mkunje kunje, alafu mtupe mbele. Yaani kwa mimi binafsi naona yani wewe mwenye ndoto zako mwenyewe uamini ndoto zako. Yule anayekwambia zikunje kunje zitupe hapa, yani unamtegemea mtu fulani afikishe ndoto zako. Yaani wewe mwenye ndoto mwenyewe uziaminie, yani kama hizi kweli mimi zinanifikisha. Huyu fulani ambaye 1 2 3 anaweza akafikisha ndoto zangu. Wakati ndoto zako mwenyewe binafsi yani ni unazo wewe, mtu mwingine hawezi ona hiyo picha ambayo wewe unaiona ndani yako. Unajua bwana. Kwa hiyo ndio wewe mwenyewe, bwana nimeiandika kweli hii hapa. Ikunje kunje nitupie hapa. Sasa unanitupia tena mimi, unamtupia huyo mtu mwingine ndoto zako. Aye bwana, hii ndoto ya kwangu siwezi kuikunja kunja, siwezi kukutupia, hii napambana nayo mwanangu.
Mimi nimekuelewa sana mwanangu. Of course na ndicho alichokisema bwana Mrisho Mpoto. Alitucheka kwa sababu akasema ndoto yako ni yako. Sasa nimekwambia ikunje kunje, umeikunja kunja, alafu unanitupia mimi, mimi nifanye nini sasa? Ushaitupa ndoto yako. Mwisho wa siku kitakachokuja kutokea ni nini? Of course tukajiona wajinga sana. Kwa hiyo hata nyinyi Wamwiduka Bendi bila shaka ndoto yenu ni kufika somewhere. Au sio bwana? Hebu tuambieni, ndoto yenu ni kufika wapi hasa? Nyinyi kama vijana mnafanya aina ya muziki tofauti, lakini mwisho wa siku mnategemea kwamba huu muziki mnaofanya uje kuwalipa kwa namna moja au nyingine, kuwatengenezea maisha, ikiwezekana muwe madoni matajiri, au sio? Ndoto zenu ni kufika wapi hasa? Twende Brown, manake wewe ndio in charge, au sio?
Yaani kikubwa sisi ni kwamba tunahakikisha tunatimiza ndoto zetu kupitia huu muziki wetu wa asili aina ya Babatoni. Ni kikubwa tumepanga mengi kwamba ni njia gani tutatumia ili kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu. Pia tunamshirikisha sana Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba yale yote tunayoyafikiria na kuyaomba kila siku yanatimia. Unajua tuna ndoto kwamba maisha ya muziki yasiishie hivi tu kwenye runinga wapi, lakini tunahakikisha kwamba hapo baadaye maisha yetu yakawa mazuri kupitia muziki wetu. Ndio hizo ndoto kwamba tuweze kutengeneza familia yetu ikae vizuri hivyo.
Labda nikiwauliza kwa mfano, mtuambie kitu gani kikubwa ambacho mshawahi kukifanya na mkajiona labda sisi kama sisi tumepiga hatua kwa namna moja au nyingine. Hii hapa ni naona bora unijibu wewe huko mwenye nani, mpiga Babatoni mwenyewe. Twende kazi. Kitu gani kikubwa ambacho mshawahi kukifanya katika kuwaso kwenu na mnaona kabisa kwamba da, hapa tulipofikia kidogo tofauti na mwanzo?
Yaani kiujumla kaka mkubwa, hilo swali hiyo niuliza mwanangu, yaani majibu yake ni mengi, ila tu unachosema tu, yani mi nasema afadhali yani tu hapa at least Mungu anajalia tulipofikia na tunakoenda hatujui, ila tunaona tulipofikia fresh, ila kusemea aso yani.
Issue moja, unajua kwa nini nimewauliza hivyo? Hawa jamaa mimi niliwaona kuna sehemu fulani hivi Uswahilini, walikuwa wanapiga mziki alafu watu wamewazunguka. The way wanavyopiga ule mziki nikaona watu wana vibe, wengine wanacheza, wengine wanashangilia nini, nikahamasika kusogea pale. Na kweli mziki wao unaita. Kwa nikasogea pale nikaona wanafanya kile kitu, au sio bwana? Lakini tangu nimewaona ni muda mrefu.
Ushanielewa? Na ndio maana nikawauliza kitu gani kikubwa ambacho washakifanya, yani ni tofauti na vile ambavyo mimi niliwakuta, kwa maana kupiga mziki mtaani mpaka sasa hivi, kitu gani, yani hatua gani wamepiga kutoka pale kuhakikisha kwamba anasogea sehemu nyingine?
Mimi labda niwasaidie kwa hilo wadogo zangu. Unajua kweli wadogo zangu ni mafighter, hustlers, wanahangaika, unajua wameanza mziki, wameanzia mtaani. Unajua bwana, wameanza kupiga mtaani kama ambavyo wewe uliwahi kuwaona the first time. Lakini imefika hatua, wameperform mpaka Sauti za Busara. Unajua mwezi huu wa pili, tarehe za mwanzoni mwezi wa pili mwaka huu, wamekuwa katika Watanzania ambao wamewakilisha Sauti za Busara, na wao wametoka wameenda kuwakilisha na wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unajaribu kuona jinsi ambavyo wametoka mtaani mpaka kufika pale kufanya jukwaa kubwa. Nafikiri katika Afrika majukwaa kubwa, Sauti za Busara inaweza kawa la pili au la tatu katika Afrika. Unajua yani imekusanya wasanii wengi, sio tu Afrika, wamekusanya wengine. Sasa kutoka mtaani, vijana kutoka kufanya mziki mtaani ambao tumewaona kufanya huko.
Kweli hiyo ni to the next level. Hiyo ni kubwa sana. Bwana, kutoka mtaani mpaka kule da hapa kubwa. Bwana, tuanze tu break. Tukirudi bwana, bado tuna mengi ya kupiga story na washikaji. Kumbuka niliwa introduce kwa jina moja ili nimewapa mimi kiboko ya mabrother men. Sasa kapo hapo ujue kwa nini hawa jamani kiboko ya mabrother men. Sondoke, tunarudi sasa hivi. Bwana, tumerudi au sio bwana? Bado tuko na Wamwiduka Band, vijana kutoka Mbeya Mbeani, yani kulo kwa kina Mwamwa, kina Blaza Mwansasu, Mwakyusa, sijui kina nani nani huko wanajijua wenyewe, au sio bwana? Unajua siku zote katika hustling kuna vitu vingi sana, lakini moja kitu muhimu na kikubwa zaidi ni support, au sio bwana? Ndio maana jamaa wako na mabrother, kuna brother Pambasa, lakini kuna brother mwingine pale. Sasa hawa jamaa kuwa na hawa vijana ina maana kwamba wana mchango kwa namna moja au nyingine. Brother Mbasa kaelezea yeye ni nani, lakini sasa hivi tuongee na brother pale. Unawasupport vipi vijana wako kuhakikisha kwamba wanazidi kupaa, yani kutoka mtaani mpaka Sauti za Busara, sasa hivi itoke Sauti za Busara mpaka to the next level, yani ile high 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 kabisa.
Yeah, of course jitihada zipo madogo na nini, tumeona kazi zao, tumezielewa, tukaambia tukae chini tufanye kitu. Kwa hiyo tuka organize, tukafanya jambo. Jitihada zipo kubwa mno kwa sababu mpaka saizi malengo ambayo tumefikia kuhusiana na madogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama mpaka tumepewa nafasi tuka perform kwenye Sauti za Busara, bado still tukafanya kazi zikaonekana, zipo YouTube na station zingine zinapigwa. Umeona? Silo jambo sisi tunashukuru Mungu, lakini jitihada bado zipo, tunawapa moyo madogo wasonge mbele. Sisi mabraza wao tupo nyuma yao, kwa sababu lengo ni kuwasupport wa madogo wafike mbali, yani wasiishie mziki wao kwa roko tu, yani ifike kipindi mziki uende mbali zaidi. Alafu hii style unajua ni style mpya, unajua watu wengi hawajaigundua. Tunafanya style ya mziki mzuri sana. Kwa hiyo jitihada of course zipo, tunasupport madogo wanaposhindwa tunasaidia na vitu kama hivyo.
Ushauri nini?
Ushauri mimi nataka cha kuwashauri wadogo zangu, kwanza saizi hatujafika pale tulipotaka tufike, wasilizike kwa hapa tulipofika. Cha msingi ni kukaza kamba. Unajua kuingia vitani lazima ukaze gidam za buti ili uingie. Kwa hiyo kimsingi naambia madogo design, yani kwamba wasibweteke kuona kwamba tunavyoingia katika TV kama hivi ninavyoonekana, unaona kama ndo mwisho ushafika. Hapana, bado tuna kazi ndefu sana, tunahitaji tufike mbali. Kesho na kesho kutwa wewe mwenyewe useme da, kweli nitoka mbali sana. Umeona? Kwa hiyo mimi nachoshauri madogo wasilizike kwa hizi walichokuwa nacho sasa hivi, lakini cha msingi kinachotakiwa tukaze buti. Sababu maisha haya bwana, ukirahisisha hivyo na yeye anakutupa.
Maisha kama kioo, anakwambia ukicheka na yenyewe pia yanacheka. Hiyo message ambayo ametoa brother isiende kwa Wamwiduka peke yao, au sio bwana? Iende na kwako wewe pia ambaye unaangalia Popo sasa hivi. Na ndio maana tunasema tunakesha kwa faida. Madini kama hayo unayachukua, au sio bwana, unaweka moyoni, alafu unatumia akili kuyafanyia nini? Kuyafanyia kazi. Ameongea point. Vijana tuna kawaida ya kuvimba. Yaani kidogo tu ile wanasema, kuna mshikaji mmoja aliwahi kusema kwamba unaota majipu kwenye makwapa, yani ile unajivimbisha. Bwana Brown kitu kimoja tu, neno kwa watu ambao wanafuatilia muziki wenu, au sio bwana? Neno moja kwao.
Kikubwa wasichoke kufuatilia mziki wetu. Tunawaahidi kwamba tutazidi kufanya mengi mazuri kuhakikisha mziki huu aina ya Baba Tony unafika mbali zaidi. Pamoja na wao tunafanya kitu kikubwa zaidi.
Tukizungumzia ile nyimbo yenu ile ambayo mimi ndio imenifanya niwape credit za kuwa kiboko ya mabrother men. Mliwaza nini? Maana ile message nzito babu.
Kama nilivyokuambia kwamba sisi tunachohakikisha ni kutengeneza tungo nzuri ili tuonyeshe kwamba tunachokifanya ni bora zaidi. Kwa hiyo tunatengeneza message za kuwafikia Watanzania kila mmoja ili ajue kwamba hawa vijana wanafanya kitu gani, unajua. Kwa hiyo hatufanyi ile bla bla, tunatengeneza vitu ambavyo lazima ukisikiliza unajua kweli ni mziki.
Sawa sawa. Wanakwambia dunia bwana inabadilika. Siku zinavyokwenda mambo yanazidi kuwa tofauti na vile ambavyo yalivyo. Hawa jamaa wanapiga mziki wa kacha ukiangalia lakini kuna kitu kinaitwa teknolojia, au sio bwana? Na hapa ukiangalia kujibrandi, au sio bwana, kuwa famous, kujulikana kwa kile ambacho nakifanya, basi lazima uwe karibu sana na social networks. Hawa jamaa wanatumia kwenye social networks, wanapatikana vipi?
Social networks wanatumia kama jina lao ambavyo najieleza, Wamwiduka, Wamwiduka Band Instagram, Wamwiduka Band Twitter, Wamwiduka Band, eti Bwendi samahani kidogo. Ila Wamwiduka Band Facebook, yani kila sehemu ni Wamwiduka kama ambavyo wanajieleza, ila pia wana akaunti zao personal kwa kila mtu jina lake, ila official hivyo hivyo Wamwiduka Band.
Okay. Bwana vijana mjifunze. Mjifunze kwamba wakati mwingine uje na kitu tofauti, kwa sababu watu wanataka tofauti. Wewe kila siku unakuja unaimba tu mapenzi, kila siku tu unataka, yani kwenye Bongo Flava kwanza kumejaa. Kwa tafuta kitu tofauti. Na ndio maana jamaa amekuja na kitu tofauti. Noma. Ime evaporate. Sio kesi mwanangu. Hapo brother, jina lako nani vile?
Naitwa Adrian Wilson.
Adrian. Hebu tuzungumzie kitu kimoja. Wewe unavyokuwa una perform, kwa mfano unapiga hiyo tumba, si ndio? Unahakikishaje kwamba kuhakikisha kwamba kazi yako unaifanya vizuri, usiwaangushe wenzako?
Oh, ninachofanya mimi ni kwamba nakuwa makini na kazi yangu ambayo imeniweka jukwani na nakuwa msikivu kwa wale wenzangu ambao wapo jukwani. Kwa hiyo nikimfuata huyu, huyu ndo ananipa mwongozo. Kwa hiyo mimi tena baadaye huyu akinipa mwongozo ananiachia mimi njia. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa mwongozaji wa mziki wote.
Yaani wewe ndio unakuwa muongozaji.
Ya,
Sasa wewe Brown unampaje huyu ishara, unampaje njia?
Yaani mimi njia ninayomtengenezea ni kwamba tunataka kutembea speed hii hapa.
Unampaje mwongozo?
Kwa hiyo nikishampa tempo kwamba tunatembea humu, na muacha yeye ndo anaendelea kuongoza mziki kwamba sasa tunatembea njia ndio hii hapa. Unaona?
Kwa hiyo unampa njia ya kutumia hiyo nani?
Mimi namtengenezea tu tempo hapa, tunasimama hapa. Kwa hiyo ndo anaendeleza njia.
Wengine vipi? Maana wewe unampa njia huyu, hao wengine.
Na ina maana huyu anamfuata huyu wa kiki, huyu ananifuata mimi.
kwa kiujumla tunafuatana. Kwa hiyo.
Unaelewa?
Ishawahi kutokea labda ile ishawahi kutokea mmoja akawaangusha. Kwa mfano huyu anaongoza njia akafeli, mkaribu kazi, alafu mpo stejini.
Haijawahi kutokea kwa sababu unajua tunaelewana sana, kwa sababu nikiona wewe ameyumba kuna kauli naitumia pale jukwani ambao mtu hawezi akaelewa, ni signal ambao ni asili sana. Unaona? Kwa hiyo huwezi ukaelewa kwamba mshikaji kayumba yule. Ila unajua tu wamekoleza hao.
Kwa hiyo akili ya kazi sio. Bwana noma sana bwana. Katika kila kazi au sio bwana, kuna kuwa na zile akili za kazi. Wamekwambia wanapeana signal, ishara za hapa na pale. Hapa jamaa wanafanya wanachokifanya, na sisi pia kama Popo tunakesha kwa faida. Tunaamini katika wale watu ambao wanaamini katika wao na wanaamini katika vile ambavyo wanavifanya. Na hapa nafasi washikaji wakadhihirishe kile ambacho wao wanakifanya. Alafu hapa ndio tutapata kujua kwamba kweli jamani kiboko ya mabrother men. Bwana, time ya kucheza na hizo nini tumba manyanga hayo na hiyo baba Tony, au sio bwana? Kazi kazi wanangu. Bwana, shuhudia hiki ambacho jamaa anakifanya. Alafu baadaye nitarudi kumaliza na wewe. Kumbuka hapa ni Popo, hashtag tunakesha kwa faida. Hatari.
Mwipa mwana wao, wala baba mwipa mwana wao. Nenda Kilingani baba we, nenda kijiweni, nenda Kilingani baba, nenda kijiweni. Unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe mwe unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, kulimba tata wana mwevi maiwe. Natoka nyumbani mimi kwa mama Salome, toka nyumbani mimi kwa mama Salome, na hata watoto nyumbani naenda kazini mimi. Nafika Kilingeni mimi, nafika kijiweni, nafika Kilingeni mimi, nafika kijiweni, nabeba gunia, napata 1000, 200 nakula, 800 naonga. Ninaonga pakubwa mimi mwe nakula padogo, naonga pakubwa mimi nakula padogo. Watoto wangu nyumbani viazi vitamu, watoto wangu nyumbani viazi vitamu. Unathamini hawala na pombe, usungu wa mwana hata ujua nani baba. Majuto majuto takuja kujuta, majuto majuto takuja kujuta. Unaonga pakubwa wewe unakula padogo, unaonga pakubwa wewe unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, watoto wako nyumbani viazi vitamu. Unathamini hawala na pombe, usungu wa mwana hata ujua nani baba.
Noma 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 noma. Wanakwambia noma nomani. Mwanangu palikuwa patoshi hapa. Mimi bado kidogo niinuke. Bwana, kama ulikuwa wajui, hawa ndio Wamwiduka Band. Katika hiyo nyimbo ambayo wameipiga hapo ndio imefanya mimi niwaite kiboko ma brother men, kwa sababu hii message ma brother men wote ambao wanapenda kutafuta hela alafu kwenda kulabata kuliko kufikiria maisha yao ya baadaye, hii hapa inawahusu na imewagusa kinoma noma. Bwana, big up sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Katika nyimbo ambazo tayari mshazifanya ziko YouTube ikiwemo na hii hapa
Hiyo
Ipo.
inaitwa
Kilingeni.
Kilingeni. Da, message nzito sana.
Tumeachia nyimbo mbili saizi ambazo za video, Kilingeni na Ni Wewe, lakini bado kuna nyimbo kibao ambazo zipo tunaziandaa, bado ziko jikoni, lakini sio muda mrefu tutaziachia.
Bwana noma sana. Bwana, hapa ni Wamwiduka Band. Leo tuko nao kwenye Popo, lakini ni kitu fulani special kwa maana ya kwamba hiki ambacho amekifanya ndio tulitaka nyinyi mukione. Na wale vijana wengine ambao wanapenda kuchukulia poa kwamba sometimes bwana kupiga piga magoma haya noma, mimi ngoja niende zangu studio nini, alafu afanye yale ambayo anaona yeye anakuwa kisasa zaidi, lakini kumbe kuna vitu tofauti kama hivi, message nzuri, lakini pia aina ya muziki pia mzuri. Nije kwa brother hapa, wewe kama kiongozi, au sio bwana? Kama kiongozi ambaye unawasimamia ukishirikiana na brother hapa unajua katika watu kama hawa kuwasimamia kuna changamoto, au sio bwana? Changamoto gani ambazo nyinyi mnazipata kama viongozi na mnapambana nazo vipi?
Kwa kweli kwa madogo ambavyo jinsi ambavyo mazingira yao wanayoishi na wenyewe jinsi ambavyo wanaelewana, kiukweli kabisa sisi tumekutana nao hivi hivi mtaani. Ila wao wanavyoishi, yani wanaishi kama ndugu, wanaishi brothers. Nafikiri wana miaka mingi na muda mrefu ambao wao toka wakutane, toka wanafanya hicho kitu, yani wamekuwa brothers. Kwa hiyo kwenye swala la kufanya kazi sisi kwetu haina ugumu kwetu. Unajua kwa sababu wenyewe wanaelewana jinsi ambavyo wanaishi maisha yao, wenyewe wanajuana na wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo kwenye masuala ya kazi ni rahisi zaidi. Yaani hakuna changamoto ambayo useme bwana inakuwaje tutakiwa tufike hapa tufanye kitu fulani inakuwa hivi, hapana.
Unajua kuna wale watu ambao wanajifanya wanaona sana fursa, kwa maana kwamba vijana sio wanaona hivi, wanaona vijana wanafanya muziki mzuri, hawajitokezi wale watu ambao wanataka kujifanya, wanataka kuwashika mkono, lakini kumbe baadaye wanataka kufanya ndivyo sivyo.
Ni kweli hao watu wapo, unajua hivyo vitu, unajua chochote ambacho kama kionekaniki kiko chini, watu wote unajua kila mtu anaweza akachukulia poa, unajua? Au mfano mwenyewe tunaweza kuta labda kuna binti ambaye mtaani ambaye miausho, kesho na kesho kutwa akapata labda akapata mume akaolewa na mume fulani akamjali akafanya hivi, unajua kila mtu anamtolea macho, inakuwaje? Hivyo vitu vipo, unajua.
Yale ya mwenzake Roma, Roma na mwenzake Stamina. Mwajuma kaolewa.
Unajua bwana, hivyo vitu vipo, lakini nafikiri madogo wenyewe wanaelewa tunafanya nini na wao wanajua tunafanya nini juu yao, unajua. Kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo wenyewe wakikutana hiyo kitu lazima bwana bro, kuna kitu moja mbili tatu, inakuwaje? Ah, bwana haina noma baba, tukutane naye tunafanyaje? Unajua? Lakini otherwise yani vyovyote vinavyoendelea tuko good by.
Brother, kuna neno nataka kuongea.
Yeah, of course kwa upande wa changamoto hapo unajua of course madogo bado wageni, yani jamii haijawafahamu bado. Changamoto zilizopo kwanza tunahitaji nafasi kwenye media ili jamii ijue madogo wanafanya nini. Umeona eh? Tunatamani sana hicho kitu. Alafu kitu kingine changamoto, unajua bwana katika harakati hizi sisi tunajua madogo tumewatoa wapi na wenyewe wanajua tumewatoa wapi. Yaani kwamba tunahitaji hata kama nyinyi kama media mtupe support. Mtupe support, madogo wajulikane kwenye media ili sasa wajue nini tunafanya. Umeelewa eh? Changamoto zingine hizi za kipato na nini, najua tunaenda wenyewe tulipotoana tunajua.
Zitakaa sawa.
Yeah, of course.
Zitakuja nyingi tu baadaye, kwa sababu mwisho wa siku mziki ni biashara. Na kawaida ya biashara bwana, si kuna kuwaga na faida, lakini ili upate faida lazima uwe mvumilivu. Eh bwana, hii hapa ilikuwa Popo, #tunakesha kwa faida. Mimi naitwa Kim Solaga, lakini back of the camera yuko brother mkali wa hizi kazi Ima Mwansasu, au siwe? Nilikuwa na washikaji hapa WAMWIDUKA Band. Tukutane next time tukiwa sehemu nyingine na washikaji wengine na pengine tukizungumzia story zingine. Bye bye.